Baada ya kuficha kwa kipindi kirefu sana mahusiano yake, yani Wema Sepetu pamoja na Whozu, hatimaye Wema Isaac Sepetu ameweka bayana kile ambacho watu wengi sana walikuwa wanatamani wakisikie kutoka kwake. Wema Sepetu amesema kwamba amemwandikia huu ujumbe sasa rasmi kabisa Whozu. Ameandika haya maneno kwa kusema kwamba umekuwa faraja yangu kubwa sana, chibaba wangu. Mara nyingi anamuita chibaba, alafu naye anamuita chimama. Kwa hiyo kuna chibaba na chimama. Chimama ni Wema, alafu chibaba ni Whozu. Mjini patamu sana. Anasema umenipa amani ya moyo sijapata kwa muda mrefu mno. Wewe ndio furaha yangu kwa sasa. Umegusa maisha yangu kwa namna ambayo sijawahi hata kudhani tokea na kujua kama rafiki mpaka dakika hii na kuita my baby. Sasa wambea mkae kwa kutulia bwana, mlisema oh Wema hatopata mchumba, sijui kakonda sana na nini, sijui asingepungua, lakini saizi yeye na Whozu wanaitana baby. Anasema hata sijui tumefikaje fikaje hapa tulipo, ila anachoweza sema ni kwamba najiona ni miongoni mwa wanawake wenye furaha sana duniani. Alhamdulillah for you and thank you for loving me and always being there for me. Umenipa grow ya hatari. Mungu aendelee kukuweka sana kwa ajili yangu. Wow, maneno matamu sana haya kutoka kwa Wema Isaac Sepetu, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwafurahisha watu wengi sana. Unajua sakata limeanzia wapi? Utamu umeanzia pale ambapo Wema Sepetu tunafahamu ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa alikuwa live. Sasa baada ya kwenda live bana, surprises zikawa nyingi sana ambazo wengi pia hawakutegemea kuona zile surprise. Kama video ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni, umeona jinsi mahaba ambavyo wameonyeshana, jinsi ambavyo Whozu amempiga mabusu Wema Sepetu, wamekumbatiana mpaka kitandani. Kwa hiyo ni surprise ambazo zimewafanya watu wengi sana wakaweza kushangazwa na kile ambacho Wema Sepetu ameamua kukifanya. Ni kama imekuwa ndoto kwa watu wengi ambao wanamfahamu Wema Sepetu kwamba mbona kama tunaota, lakini mpaka sasa hivi Wema Sepetu anakuambia raha jamani, raha asikwambie mtu. Unajua amekata keki na mtu ambaye anampenda ambaye ni Whozu. Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri sana, na keki yenyewe ujue imekatiwa chumbani kwa Wema Sepetu na Whozu akiwepo na baadhi ya marafiki wa karibu ambao waliweza kuhudhuria siku hiyo ya birthday ya kwake, na ni moja kati ya jambo ambalo limewafanya watu wengi sana kutoa comment zao. Sasa Wema amekuwa akiandika jumbe tofauti tofauti baada ya hii story sasa kuweza kufahamika kwamba Wema na Whozu kwa sasa wapo kwenye mahusiano na ni kitu ambacho hakifichiki. Lakini nikukumbushe tu, watu wameanza kuchukua zile video za nyuma. Kama unakumbuka, Whozu alikuwa kwenye mahusiano na Tunda, na Tunda na Whozu waliwahi kufanyiwa interview kwenye kipindi cha Wema, na Wema akawa anazungumza jinsi ambavyo anafurahia kapo yao na jinsi ambavyo alikuwa anazungumza nao kwamba ni watu ambao anawaombea kwa Mungu waweze kufika mbali zaidi kwenye mahusiano yao. Sasa wengi kimewashangaza hiko ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu hawajaamini kwamba Wema imekuwaje tena Wema ameamua kutoka sasa na Whozu baada ya kile ambacho tulikuwa tunakiona kwamba alikuwa anafurahia mahusiano hayo ya Whozu pamoja na Tunda. Lakini kingine ni swala la umri. Wema Sepetu ni mkubwa kidogo, inakadiriwa lakini kwamba huenda atakuwa na miaka 44 labda na kuendelea huko, inakadiriwa. Mimi sina uhakika, kama wewe una uhakika unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment, Wema Isaac Sepetu anaweza akawa na miaka mingapi? Patamu sana. Sasa ukipiga hesabu ya Wema Sepetu umri wake, alafu ukaangalia pia umri wa Whozu, ni maji na mafuta haya yamejitenga. Lakini wanasema mapenzi sio umri, wala mapenzi sio pesa, ni hisia ambazo zimejificha ndani ya watu wawili ambazo huwezi kuzitenganisha. Ndo hiki ambacho kinatokea. Lakini mmoja kati ya watu ambaye alikuwa kwenye mahusiano kipindi cha zamani na Wema Sepetu alisema kwamba huenda ikawa ni kiki, kwa sababu yeye hana taarifa, kwa sababu pia ni rafiki yake wa karibu, aliwahi kuhusishwa kwenye mahusiano na ni rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo anadai kwamba inaweza ikawa ni kiki na vitu kama hivyo, lakini Wema ameamua kuthibitisha kwamba yeye na Whozu ni wapenzi na Ni bebi wake Chimama na Chibaba. Unaipa asilimia ngapi hii kapo mpya kwa sasa ambayo imeweza kurasimishwa kabisa na Wema Sepetu, ambaye anadai kwamba kwa kipindi kirefu sana alikuwa hana furaha? Kwa hiyo furaha hiyo ameipata kutoka kwa Whozu, kijana ambaye yeye ni msanii. Sasa msanii pamoja na mwigizaji wamependana, kwa hiyo hakuna wa kupinga hilo swala. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo kile ambacho wewe unaweza ukasema kuhusiana na mahusiano haya mapya. Unayapa asilimia ngapi? Yatakaa kwa muda gani? Yatadumu kweli? Kwa sababu mahusiano mengi ya mastaa yamekuwa yakivunjika kwa sababu ya trending story ambazo zinakuwepo. Unaweza kukuta huyu yupo kwenye mahusiano na huyu kwa sababu ya kitu fulani, lakini pia yanavunjika kwa sababu ya vitu ambavyo vinakuwa vinasambazwa pia kwenye peji za udaku. Kwa hiyo kwa sasa acha tuiweke hivi kwamba Wema Sepetu pamoja na Whozu ni wapenzi, new couple in town ambayo inaendelea kufanya vizuri sana. Wameendelea kusherehekea vizuri kabisa siku ya Wema Sepetu ya kuzaliwa. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as a Bongo Touch.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Chimama. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now?
Hello? Hello? Thank you. Now. Hello? Thank you. Hello?
Wait, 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 wait. Mbona mzuri hivyo? Unaonekana mzuri, unajishaua.
Magari yanakujaga tu ovyo ovyo.
Kwa magari yanakuja kwa watu wazuri.
Magari yanaenda kwa watu wazuri.
Mtume.
I'm cute.
Aha.
My baby loves me. And I love me.
Aha.
Oh, okay.
Whozu njoo. David anasema hivi, yeye ni mzuri sana ndio maana magari yanakuja.
Na vitu vitu wawa. Wawa. Mimi wawa.
Wawa.
Mnajiseksisha sana jamani.
Huyu ndio mwenye ona alipokuja.